Katika dunia sasa, taarifa binafsi zinaweza kutumiwa vibaya na kusababisha madhara kama wizi wa utambulisho. Hii ni very prominent kwenye nchi ambazo zimeshaendelea sana, lakini na sisi tunapoingia kwenye uchumi wa kidigitali, identity theft, wizi wa utambulisho ni kitu cha hatari sana. Katika mafunzo haya tutazingatia jambo hilo na kuhakikisha kwamba tunaelewa madhara ya pale faragha ya mtu inapokuwa imevunjwa. Kupitia mafunzo haya tunalenga kutoa uelewa wa kina kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi, kujadili changamoto na mbinu bora za kuhakikisha usalama wa taarifa za watu bila kuathiri uhuru wa vyombo vya habari. Najua tuna sheria yetu pia ya vyombo vya habari ambayo inawapa mamlaka ya kutoa taarifa, lakini sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi inalenga hasa kuhakikisha kwamba tunalinda utu na ni sheria ambayo inazingatia katiba yetu. Ndugu mgeni rasmi, wahariri na maafisa habari, nafasi ya waandishi wa habari katika dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi. Waandishi wa habari na maafisa wa habari ni wadau muhimu katika kuhakikisha faragha za watu zinalindwa, huku mkihakikisha kuwa jamii inapata habari sahihi na zenye manufaa. Kupitia kalamu zenu, mna nafasi ya kuelimisha umma kuhusu haki ya faragha na madhara yanayoweza kutokea kutokana na matumizi mabaya ya taarifa binafsi.
Baada ya kazi ngumu na kazi nyingi za kimaendeleo tulilofanya, lakini tunahitaji amani na utulivu. Kwa hiyo amani na utulivu wetu imo ndani ya mikono ya maafisa wetu habari na waandishi wa habari. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, naomba nitamke kwamba tunayo kauli yetu mbiu ambayo naomba sote tuichukue kwa makini na tuwe nayo na tuitumie kila wakati, ambayo inasema faragha yako ni wajibu wetu. Kwa maana sisi walinzi wa taarifa binafsi, basi faragha ya kila mmoja wetu ndio wajibu wetu. Kwa hiyo kama ni afisa habari au mwandishi wa habari, faragha ya yule unomwandikia habari ni wajibu wako, lakini na wewe faragha yako ni wajibu wa mwenzio.
Tunaishi katika dunia ambapo taarifa binafsi kama ilivyokwishaelezwa husambazwa kirahisi sana. Likitokea tukio sasa hivi, ndani ya sekunde zishasambaa dunia nzima. Sasa ikiwa taarifa hiyo ni damage, ile damage ishasambaa na kuifuta inakuwa sio kazi rahisi. Ndiyo dunia tunayoishi nayo leo. Na kusema ukweli, sasa hivi tunaoishi katika dunia hii tunatakiwa kuwa waangalifu wa kila jambo. Huko nyuma ilikuwa haiko hivyo. Siri zilikuwa zinawekwa hata na jamii yenyewe, na kutokana na miko zilikuwa hazitoki, zinadhibitiwa katika jamii hiyo. Lakini pia hapa imeelezwa kwamba zamani tulikuwa tunatunza kwenye makaratasi, kwa hivyo taarifa hazisambai kwa kasi. Lakini sasa hivi na ukuaji wa teknolojia ya kisasa, taarifa zinasambaa haraka sana. Lakini na watu tumekuwa tunachafuana mno, ama kwa visasi ama kwa ushindani. Sasa ndio maana tunasema kwamba taarifa hizi au mafunzo haya kufanyika katika kipindi hichi, nadhani ni kipindi muafaka sana. Teknolojia inakuwa, Faragha za watu zinaingiliwa, lakini pia na taarifa za watu, taarifa za kawaida, lakini pia kuna na taarifa nyeti, nazo katika kipindi hichi zinahitaji kuhifadhiwa. Na ndio maudhui yote haya kwamba na Tanzania na sisi imetulazimu tuingie katika mfumo wa kidunia wa kuhifadhi faragha na taarifa za watu. Na ndio maana tumetunga sheria nambari 11 ya mwaka 2022 ambayo inachukua kwa mambo yote ya muungano kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa Zanzibar. Lakini pia tuna mchakato wa kutunga sheria kwa mambo yasiyokuwa ya muungano kwa hapa Zanzibar.